La Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, mfululizo wa tafakari zetu ambazo tumekuwa tukiwaleteni hasa masomo ya Jumapili. Na tutatafakari leo masomo ya Jumapili ya 27 ya mwaka B wa Kanisa. Kama utangulizi ni kwamba leo tutatafakari juu ya maisha ya familia au tuseme ndoa na talaka. Tukianza kabisa na somo la kwanza, tunaona kwamba Mungu aliumba vitu vyote, lakini ukamilifu wa vitu vyote hivyo alimuumba mwanadamu. Na baada ya kumuumba mwanadamu akaona asikae peke yake, akamuumba mwanamke. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni upi zaidi ya hayo? Tusikilize somo hili. Somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 mpaka ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa wanataifa la Mungu, somo hili tumelisikia vizuri sana. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba kila kitu, wanyama, ndege, kila kitu tuseme tangu siku ya kwanza mpaka siku ya tano, Mungu vile viumbe vyote hasa wanyama, kadri ya somo hili akawaleta mbele ya Adamu, akavipa majina yao. Lakini tunaona kwamba hakuwepo kiumbe ambacho kilifanana na Adamu. Na hapo ndipo Mungu akaamua kumuumba mwanamke kutoka kwenye sehemu ya mwili au mfupa wa Adamu. Mungu alimuumba huyu mwanamke basi aweze kuwa mtu anayefanana na huyu mwanamume, nikiwa na maana mwanadamu mwenzake, kwa sababu vile viumbe vingine vyote havikufanana na huyu Adamu. Na tumesikia kwamba basi Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba huyu mwanamke akasema maneno haya ya muhimu sana kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa somo hili linataka kutufundisha nini? Somo hili linataka kutufundisha kwamba Mungu kweli ametuumba sisi wanadamu na viumbe vyote, lakini kwa namna ya pekee mwanadamu akamuumba akiwa na akili, utashi, na kimsingi ndicho kiumbe ambacho ukilinganisha na viumbe vingine ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha umbwa, mwanadamu ndiye mwenye akili kubwa sana. Mwanadamu ndivyo kama tunavyosema kusoma tena kwenye maandiko matakatifu, ndiye alikabidhiwa kuvitawala hivi viumbe vingine. Lakini katika muktadha wa fundisho la leo ni juu ya muunganiko wa huyu mwanamume pamoja na mwanamke. Mwanamume huyu aliumbwa, lakini baadaye akamuumba huyu mwanamke na akasema kwamba waishi pamoja. Ndiyo maana akasema kwamba huyu mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, Halafu wote watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja, na wao wataweza kuishi kwa pamoja. Tunajifunza nini zaidi tukiangalia kwa undani zaidi? Umoja unaokuwepo kati ya mwanamume na mwanamke. Tangu mwanzo kabisa, ukisoma katika somo hili tulilosikia na ukiendelea kulitafakari, Mungu alipenda uwepo umoja kati ya mwanamke na mwanamume, na huu umoja uwe ni wa kudumu milele yote. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usione sisi binadamu kutokana na kwamba na tofauti zetu, kutokana na ugumu wa mioyo yetu, kutokana na changamoto zinazojitokeza katika maisha ya hao watu wawili, mume na mke, basi unakuta wanatengana. Lakini huo haukuwa mpango wa Mwenyezi Mungu na si mpango wa Mwenyezi Mungu. Na hili tunaweza tukaliona ukiachia mbali na Mwenyezi Mungu, hata katika jamii zetu. Mimi sidhani kama kuna jamii yoyote, labda ipo, niseme zaidi hapo, lakini ukiangalia jamii nyingi tunazokuwa nazo, watu wanapooana mfano wakawa na ndoa yao mume na mke, huwa hawana mpango kwamba tuishi pamoja labda kipindi fulani, miaka 5, mwaka mmoja au miezi 6. Hapana. Lengo lao ni kwamba waweze kuishi pamoja na waweze kuwa na familia yao mpaka Mwenyezi Mungu pengine mwenyewe atakapowatenganisha kwa sababu labda ya kifo. Huo ndio unakuwa ndio malengo. Hakuna watu ambao wanasema kwamba basi ni moyo huyu mwanamke au niolewe na huyu mwanamume kwa malengo kwamba iwe ndoa ya mkataba. Vitu hivyo tangu mwanzo kabisa vinakuwa havipo, ila baadaye sasa kunapotokea changamoto katika ndoa ndipo unakuta watu hao wanatengana. Kumbe Mwenyezi Mungu hapa anataka kutuonyesha ule umoja unaopaswa kuwepo baina ya mwanamke na mwanamume. Na hili ni agizo la kimungu. Ni agizo la kimungu, ni Mungu mwenyewe aliyotoa agizo hilo. Kwa si kwamba basi ni mwanadamu ambaye aliamua kufanya hivyo, hapana. Ni kitu ambacho ni cha kimungu. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, najua mnaonisikiliza, mnaoangalia na kusikiliza tafakari hii, wapo ambao mpo kwenye ndoa, wapo ambao pengine mnatarajia kuingia kwenye ndoa. Tukumbuke kitu hiki ambacho ni cha muhimu sana. Ndoa ni ya kudumu milele pale ambapo wale watu wawili wanaishi bado wapo duniani. Ndoa ipo siku zote mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua vinginevyo, pengine kumchukua mmoja wao. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona katika tafakari hii ambacho ni cha muhimu sana, ile sadaka ambayo inakuwepo miongoni mwa hao watu wawili ambao wanaoana. Umesikia mwanamume atawacha wazazi wake, baba yake na mama yake, ataenda kukaa na mke wake, na ni wazi hata upande wa pili ni hivyo, na yeye huyu binti atawacha wazazi wake, baba yake na mama yake, ataenda kuishi na mume wake. Hao wanaanzisha familia. Mimi naiona ni sadaka ya aina yake. Sadaka aina yake kwa sababu hawa ni watu wawili ambao wamezaliwa tofauti, mazingira tofauti, makuzi tofauti, elimu tofauti, vitu vingi viko tofauti, lakini wanapendana. Wanasema sasa tunaanza familia yetu na tunaishi kwa pamoja. Ni wazi mnaokuwa kwenye ndoa mnafahamu vizuri sana muunganiko huu unahitaji na unaashiria sadaka kubwa sana kwa muungano wa watu hawa wawili. Bila shaka kuna mambo ambayo mmoja wao atakuwa pengine anayapenda, lakini anaona kwa sababu za kulinda muunganiko huu basi atayaacha. Lakini vile vile muunganiko huu, kama mtu mwingine alikuwa anapenda mambo yake kabla hajaoa ambayo pengine yataleta shida kwenye muunganiko huu, ni wazi atayaacha. Na haya yote wataunga, wakishayaacha wakaona hivi ni vitu ambavyo ni vizuri vitaendelea kutuunganisha, watavishikilia hivyo kulinda muungano huu wa ndoa. Ni sadaka kubwa sana, na niwaombe ninyi watu mlio kwenye ndoa na wale mnaotarajia kuingia kwenye ndoa, mnahitaji kujitoa sadaka kubwa sana. Pengine kutokana na hali ya mabadiliko, labda elimu, Kuona watu wengine huko wanafanyaje, pengine muunganiko huu wa ndoa watu hawautilii maanani sana, au watu kuona kwamba si kitu cha muhimu sana, na jamii nyingine tunajifunza kutoka kwao. Ukiona na sasa kuna, kwa vile sasa hivi habari zinaenea, tuna mitandao, tuna matelevision, tuna magazeti na kadhalika, habari inaenea haraka sana. Ni rahisi kwa mfano sasa hivi kujifunza kitu ambacho labda kiko Marekani, rahisi kujifunza kitu ambacho kiko Ulaya au sehemu nyingine yote ya Afrika au nje ya nchi yetu. Hivi vyote vinatuathiri, na vinapotuathiri pengine tunajifunza mambo ambayo si mazuri, na mazuri ni wazi yapo, lakini kwa hapa unakuta na sisi taasisi hizi za ndoa katika nchi yetu, katika familia zetu zinaathirika. Lakini waombe tuendelee kujitoa sadaka, kwa sababu muunganiko huu kama nilivyokwisha kusema ni wa kimungu, na Mungu anataka watu waishi pamoja maisha yao yote. Lakini na mbili, waendelee kupendana, waendelee kujitoa sadaka kwa sababu ya kulinda muunganiko huu muhimu. Lakini kitu kingine naweza nikasema vile vile kuna madhara makubwa sana muunganiko huu unapoleta shida. Taifa lolote ambalo halina familia ambazo zimeunganika kwa pamoja, ni vigumu kupata jamii ambayo iko imara na iliyo safi. Tunafahamu kwamba tangu tunapokuwa dogo tunalelewa katika familia, lakini zaidi ya hayo tunakuwa katika familia, wazazi wetu hasa baba na mama, kwa wale wanaokuwa kwenye ndoa ya mume na mke kwa pamoja bila kuwa na shida yote yale ile, basi watawalea watoto wao vizuri sana, na wakitimiza wajibu huo watoto wale watakuwa vizuri, na hao hao ndio watakuwa jamii, nao ndio wataleta taifa ambalo lina muunganiko mzuri, taifa lenye maadili na kadhalika. Lakini kukiwa na shida, mfano labda watu wametengana, au wale watoto hawakupata malezi mazuri, basi au wale watoto wameachwa hivi hivi, hilo ndio taifa ambalo litakuja kuwa na watu wa namna hiyo. Na taifa likiwa na watu wa namna hiyo, tusitegemee kwamba tutakuwa na jamii iliyo bora, tusitegemee kwamba tutakuwa na taifa ambalo ni bora. Na ndiyo maana unapoona juhudi kwa mfano za taifa hili la Tanzania kwa sasa kusisitizia mafundisho ya dini mashuleni, shule za msingi, sekondari, tunapoelekea nadhani naona kuna mwanga. Nadhani viongozi wa nchi wameliona hilo kwamba kweli tunahitaji mambo ya kidini, kweli tunahitaji mambo ya kimaadili ili yaweze kutusaidia kuweza kuwa na taifa moja ambalo ni imara. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kabisa kwenye somo hili ambacho tunaweza tukajifunza pia ni ule kukamilishana miongoni mwa mwanamume na mwanamke. Hawa watu wawili, mwanamume na mwanamke, wanaoishi pamoja katika maisha yao ya ndoa, wanakamilishana. Wanakamilishana kwa kitu hiki. Mwanamume kadiri alivyoumbwa ana mazuri yake, na jinsi alivyoumbwa ana mambo ambayo anaweza akayafanya ambayo mwanamke hawezi akayafanya. Lakini na kinyume chake, jinsi mwanamke alivyoumbwa kimwili, kisaikolojia na kadhalika, ana vitu ambavyo anaweza akalifanya, lakini mwanamume wakati hawezi akalifanya. Kumbe wale watu wawili wanapokuja pamoja sasa wakashirikishana, huyu akaleta hivi na huyu akaleta hivi, basi unakuwa ni muunganiko ambao ni imara. Mfano mzuri ni kwamba kwa mwanamke ambaye ana mume wake na mwanamume anayetimiza wajibu wake, utaona kwa mfano moja kwa moja utaona mwanamke anapenda zaidi kwa mfano mambo ya malezi, utaona itakuwa ni jukumu lake. Mtoto amekula, mtoto amelala vizuri, mtoto ana shida yote. Utakuta mama kwa ukaribu zaidi hicho kitu atakizingatia zaidi. Lakini kwa baba, yeah, kichwani mwako pengine hiyo itakuwepo, lakini si sana kama mwanamke. Ila baba atalala usiku, ataamka, atafikiria kutafuta mali na kadhalika, kutafuta namna familia yake itakavyoweza kula na kadhalika. Kwa mambo ya ndani hayo atayajua ni mwanamke, lakini mwanamume atashughulika zaidi na mambo mfano ya utafutaji fedha. Hivyo ndivyo ambavyo tumeumbwa. Au kwa mfano kutunza watoto, Kuwapa maadili na kadhalika, baba atahusika, lakini hawezi kuhusika zaidi kama mama. Kwa mama unaona ndiye atatunza familia, kuhakikisha nyumba kwa mfano ni safi, nyumba labda imepambwa vizuri, hilo ni jukumu la mama, lakini baba ni mambo mengine zaidi. Kwa unaona Mungu ndivyo alivyotuumba, tukamilishane, tukamilishane, huyu alete haya na huyu alete haya, na basi yote yakiunganika yaweze kuwa kitu kizuri katika familia na katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kukamilishana ni kitu cha muhimu sana katika maisha hayo ya ndoa, na huu ndio ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa tuone pia somo la Injili. Somo la Injili lina uhusiano mkubwa na somo la kwanza na haya ambayo tayari kwa ufupi au kwa kirefu basi nimeisha kutafakarisha. Somo la Injili ni zuri sana na pengine nilisome lote. Linatoka Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 2 mpaka ya 16. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, tuendelee na mada hii, mada ya ndoa. Sasa hapa kwenye somo hili linaibua kitu ambacho ni mjadala mkubwa katika jamii, na ninajua wengi wenu mtakuwa na maswali mengi, na naomba kama una maswali, kama una mchango wako mnaofuatilia kwenye YouTube, weka maswali yako hapo chini, weka mawazo yako hapo chini, alafu tuendelee na mjadala kuweza kusaidiana. Na kama unanisikiliza kwenye redio au kwenye TV, basi bado unaweza ukaleta maswali yako kupitia namba yangu ya simu ambayo itaonekana hapo kwenye simu yako au kwenye runinga. Sasa somo hili linaelezea juu ya Mafarisayo. Mafarisayo, unajua, walikuwa ni kikundi kimoja chenye nguvu sana katika jamii ya Kiyahudi wakati wa Yesu. Na kwa vile hawa watu Mafarisayo hawakumpenda Yesu, mara kwa mara walimpinga, na wakati mwingine walimuuliza maswali ambayo yatamweka Yesu matatani walivyokuwa nafikiri. Sasa angalia swali hili, walimwendea Yesu wakamuuliza, je, ni halali mwanamume kumwacha mkewe? Unaona, hili swali lilikuwa la kimtego, pengine tusilichukulie hili kirahisi rahisi, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24, Musa alishatoa maelekezo kwenye kitabu hicho kwamba kuwepo na talaka, na hii nitaieleza kwa nini. Sasa hawa Mafarisayo walimuuliza Yesu hivi, kwa sababu Yesu akisema kwamba talaka isiwepo, maana yake wangesema mbona unaenda kinyume na mafundisho ya Musa, ambaye Musa ndiyo sasa alikuwa ndiye kiongozi wao, alitoa maelekezo na alikuwa ni mtu aliyeheshimiwa sana miongoni mwa jamii ya Kiyahudi. Lakini kitu cha pili, walitaka wamweke matatani.
Eneo hili Yesu alipokuwa pamoja na wanafunzi wake walikuwa safarini, mnajua, kuelekea Yerusalemu, na alikuwa eneo la Judea. Na eneo hili ndilo hilo ambalo Herode aliyekuwa ameachana na mke wake akamchukua mke wa ndugu yake, na Yohane Mbatizaji akamkemea huyo Herode kwamba si halali kumchukua mke wa ndugu yako, kwa sababu maana yake unazini naye. Basi hapo Herode ndipo alipomweka kifungoni Yohane Mbatizaji, na mnajua kilichotokea baadaye. Alikuja kukata kichwa baada ya yule binti wa Farao kucheza vizuri, akawafurahisha watu, akasema niombe kitu chochote nitakupatia. Yohane Mbatizaji akafa kwa sababu ya kumkemea Herode kumchukua mke ambaye hakuwa mke wake. Unaona? Kwa maana yake kuuliza swali kama hili katika maeneo hayo ambayo huyu Herode alikuwa anatawala, Yesu angeliendelea kusema kama Yohane Mbatizaji kwamba kumwacha mke wako ni kitu ambacho ni kibaya sana. Walijua Yesu ataingia matatani na huyo Herode. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa na akili, japo hawakujua kwamba labda Yesu ni Mungu, lakini Yesu unaona alivyotoa jibu safi, mafundisho ambayo yalikuwa ni yanapaswa yawepo kama tulivyoona pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Akasema naye akauliza, kwa Musa aliwaamuru nini? Wakasema sana hapo kama sasa ni kama anakuja upande wetu, nadhani walianza kufurahi. Wakasema Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka na kumwacha. Lakini Yesu akasema kwamba ni kutokana na ugumu wa mioyo yenu Musa alifanya hivyo, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Labda hii tuieleze kidogo. Wakati wa Musa, hata jamii ya kabla ya Musa mpaka kipindi kile cha Musa, jamii ile ya Kiyahudi, hata makabila yaliyokuwa nazunguka, ilikuwa kitu cha kawaida kutoa talaka. Na mkae mkijua kwamba jamii hiyo, kama jamii ambavyo hata sasa hivi pengine ndivyo ilivyo, ulikuwa ni mfumo dume. Kwa mwanamke alikuwa hana haki yoyote ile. Wanaume wakati ule waliwaona wanawake kama vyombo, kama si kama mwenzi, si kama mtu ambaye ni mtu mwenye thamani kama yeye. Kwa hiyo wanaume waliweza kuwaacha wake zao wakati wote na bila kuwa na utaratibu wa aina yoyote ile. Ukisoma kwa mfano maandiko ya wakati ule, kipindi hicho cha Musa, kwa mfano hata kwenye Biblia imeandikwa sehemu fulani, anasema kwamba mwanamume kwa mfano angeweza kumwacha mke wake, mfano labda hajapika chakula vizuri, angeweza kumwacha, au labda akaona hamvutii, amepata mwanamke mwingine, anamwacha. Unaona? Sasa fikiria hali ya namna hiyo. Na kama nilivyosema, kwa vile ulikuwa ni mfumo dume na wanawake hata kiuchumi hali zao walikuwa wanawategemea wanaume, walibaki katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, mpaka maisha yao yalikuwa ni magumu. Kumbe katika jamii ya namna hiyo ndipo Musa akaona kwamba labda tuweke utaratibu kwa namna fulani, moja ya sababu angalau kuwalinda wanawake, kwamba hata atakapoachwa basi aweze kuolewa tena. Ndio maana utasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kama kuwalinda wanawake hao. Maana bado mtu angeweza kumpa talaka, hata pengine akaanza kumfuatilia, kulikuwa kuna utaratibu, lakini ile talaka angalau iweze kuwalinda kwa namna fulani wanawake. Hali ilikuwa ni mbaya sana, na ndio ulikuwa utaratibu wa wakati ule. Kumbe Musa akaona yani kama hakuna namna, basi akaona basi ipitishwe angalau sheria hii kwa namna fulani kuwalinda hao wanawake na kufanya kuwepo angalau na utaratibu wa aina fulani. Ndio maana Yesu anasema kutokana na ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tumesikia kwenye kitabu cha Mwanzo nilivyosoma, lakini hata ukisoma na kitabu cha Mwanzo tena sehemu zingine zinasema kwamba watakuwa kitu kimoja na ndoa na muunganiko huu usitenganishwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hiki: Musa alifanya hivyo kutokana na hali ya watu ugumu wa mioyo yao na kadhalika, kama Yesu alivyosema na kama nilivyoelezea. Iwe ni hao watu wawili, bado hiyo ndoa iendelee kudumu milele. Kwa Yesu anaendeleza kuweka kabisa msitizo mkubwa, anapigilia msumari kwamba ndoa basi iwe ni ya watu hao wawili, mume na mke, lakini ndoa hiyo vile vile iwe ya Kudumu mpaka Mwenyezi Mungu labda atakapowatenganisha. Wapendwa ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari hili, tunafahamu wazi na ninafahamu wazi matatizo yanayojitokeza siku hizi. Watu wanatengana, watu wanapeana talaka, na kadri siku zinavyoenda talaka zitaongezeka, zinazidi kuongezeka. Basi zipo sababu nyingi ambazo pengine si muda mzuri wa kuanza kuzijadili kwa sasa hivi, lakini kuna mabadiliko makubwa. Watu wanapenda asipate shida, mfano kwenye ndoa atakitokea shida ndogo sana. Au kama tulivyosikia wanawake kipindi kile cha nyuma pengine waliweza kuvumilia, waliwategemea wanaume katika hali ya kiuchumi, lakini sasa hivi wanawake wanajiweza, wanaokuwa wengi, wanawake wana uchumi wao na kadhalika. Kwa kusema kwamba niishi peke yangu, kwa nini pengine labda mwanamume anitese kwa namna moja au nyingine, vinakuwa ni vitu ambavyo sasa hivi huwezi ukafikiria tena kama tunapokumbuka kile kipindi cha enzi za Yesu. Kwa hiyo na watu sasa hivi wanapenda basi niwe na uhuru wangu na kadhalika. Lakini zipo sababu nyingine, kwa mfano kama nilivyoeleza, kiuchumi watu wanapenda wao uhuru na kadhalika. Lakini vile vile falsafa zinazokuwepo sasa hivi, zipo falsafa zinafundisha kwamba basi kuwepo na uhuru, kuwa huru, ndoa iwepo, lakini ukijisikia kwamba basi lazima uendelee kuishi na huyu mume au na huyu mke, achana naye. Zipo sababu lukuki ambazo zinasababisha talaka na kadhalika. Sitaki kwenda huko kwa undani zaidi, na huu ni mjadala mkubwa. Unaweza ukauliza maswali, unaweza hapo chini kwenye simu yako, kwa maana mfuatilia kwenye simu, tukaweza kuendeleza pengine mjadala huu au tukaweza kuja kushirikishana tena katika fundisho hili. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ule muunganiko umebarikiwa na Yesu udumu milele. Na mimi watu wa ndoa nawaombea sana, tunawaombea sana ndoa zenu zidumu. Ninafahamu kwamba kuna watu mnaosikiliza fundisho hili ambao ndoa zenu zina matatizo makubwa. Tunawaombea matatizo hayo yaweze kuisha, lakini tuendelee kuweka juhudi ya pekee kusaidiana, kushauriana ili ndoa zenu zizidi kudumu, na hasa zile ndoa zenye watoto, tukifahamu kwamba watu wanapopeana talaka, watu wanapoachana, ni wazi ninyi wawili wanandoa mtaathirika kwa namna moja au nyingine, lakini hata watoto wale wanaokuwa kwenye ndoa, wanaokuwa wamezaliwa wanaathirika. Watoto mpango uliopo si kwamba waishi na mzazi mmoja, walelewe na wazazi wawili, kama nilivyosema, baba na mchango wake katika malezi hayo, mama na mchango wake katika malezi hayo. Wanapata malezi ya kimama na wanapata malezi ya kibaba. Hayo yote yakikosa, ni wazi, tupende tusipende, yana athari kwa wale watoto au yule mtoto ambaye anakuwa amezaliwa na hao watu wawili. Ndio maana mimi naweka katika sala, tunaoendelea kuwaombea, lakini vile vile wote tushirikiane katika jamii kuhakikisha kwamba tunaombea ndoa zenu hizo ziweze kudumu. Tuombeane ili Mwenyezi Mungu abariki taasisi hii ya ndoa. Niwatakie neema na baraka. Mungu azidi kuwabariki katika ndoa zenu. Una swali, una oni, tafadhali usisite kuuliza, na namba yangu ni 0786 52 19 04. Pengine itaonekana kwenye simu yako hapo au kwenye skrini au kwenye redio unayoisikiliza. Uliza swali lolote, toa mchango wako, na hivyo tuzidi kueleweshana. Neema na baraka ya Mungu Mwenyezi kubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi.
Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, Misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.